Walivyonifurahisha, walikuwa hawakubali. Kila tulipokuwa tunapiga hatua, tulikuwa tunaiona picha ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunasema lazima tusonge mbele. Kwa hiyo hatukufanya kazi hii kama kujitakia sifa au kutrend. Tuliifanya kazi hii kama kuipa sifa taifa letu la Tanzania na kuleta mapinduzi makubwa katika industry ya filamu. Hatukufanya kazi hii, yani kila tulipokuwa tunaenda katika mji kujifunza, tulikuwa tunawaangalia wasanii wenzetu tuliowaacha nyuma. Tulikuwa tunaangalia vijana ambao wanatuangalia sisi na wanaipenda sanaa, lakini tulikuwa tunaangalia nani aliyetupeleka na kufanya maamuzi ya kutuheshimisha ni Dr. Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo tukajikuta tuna mzigo mkubwa mno wa kufanya, na tukawa wasikivu madarasani, tukawaelewa wenzetu, na hata yale mangine ambayo wametutuma tuyafanyie kazi tutayafanyia kazi, na mapinduzi makubwa yanakuja katika industry hii. Na waapieni kwa jina la Kristo na Allah vile vile. Mapinduzi makubwa msisikie chochote, na mapinduzi makubwa yanakuja, hayaanzi kwa sisi. Anzeni nyinyi waandishi wa habari kututengenezea sisi njia imara na nzuri, na inawezekana. Niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, kalamu yako, sikio lako, akili yako, kamera yako ni sehemu ya kumvusha Mtanzania mwenzako kutoka katika umaskini. Ni sehemu ya kumvusha msanii mchanga kutoka katika umaskini, na ni sehemu ya kuhakikisha tunalinda amani ya nchi yetu. Tusitumie hizi kamera vibaya. Tukitumia kamera hizi katika njia ya upendo, ushawishi ya watu kupenda nchi yetu, basi tunaweza tukafika mbali. Na ni ukweli usiofichika, wasanii ni content. Nyie ni mashahidi. Isifike wakati mkaenda tu afumaniwa, inafundisha nini kwenye maadili ya nchi yetu? Abakwa inafundisha nini kwenye maadili ya nchi yetu? Tupelekeeni salamu kwa Watanzania. Na waomba hapa, pelekeni salamu kwa Watanzania. Pelekeni salamu kwa wacheza movie, sio wa mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Wacheza movie wa Mwanza, Iringa, Kondoa, Njombe, Mbeya, kote na nchi nzima, wapelekeni salamu. Tunachokifanya sio kwa jitihada za mtu mmoja mmoja binafsi. Tunachokifanya ni kwa ajili ya kufungua milango ya kesho na kesho kutwa kwa wacheza filamu, wapiga ngoma, watoa mashairi, wanamuziki wote, ambacho Dr. Samia anatufungulia milango. Dr. Samia hatupi fedha. Dr. Samia anatupa connection ya kuwa wa kimataifa. Narudia hapo, Dr. Samia anatupa connection ya kuwa wa kimataifa. Tukiitumia hii nafasi vizuri, tutakuja kujikuta siku moja tunacheza filamu hata na Rambo. Lakini tukiitumia vibaya, tutajikuta kila siku tunapiga nini? Mark time. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu. Nimeongea mengi na mengine tutakuja kuongea baadaye. Tutayasema, yanawezekana kusema, lakini nirudie tu, tunahitaji kupata maproducer waende shule. Nimesema tunahitaji kupata cameraman waende shule, director waende shule, lakini watu wa editing waende shule, na wakipata nafasi za kwenda kusoma nje japo hata miezi mitatu mitatu, tutaona mfumuko wa kibiashara utakavyokuwa umebadilika. Lakini na mwisho tukasema tuyaombe makampuni makubwa yamsapoti Mheshimiwa Rais kumuokoa msanii wa Tanzania. Zamani nakumbuka ilipokuwa Steps, kampuni moja hivi, kwenye movie zetu zile zamani kulikuwa kunapita tangazo. Ilikuwa inapita tangazo na kumbukumbu tena la simu silitaji. Sasa ni muda wa tamthilia zetu tuweke matangazo mule. Niwaombe wasanii wa Tanzania muwe hodari kwenye kufanya kazi, msio walalamishi. Pale panapotokea tatizo kaeni chini. Muwe hodari katika kuhakikisha kazi ni ajira, sanaa ni ajira kama alivyoiona Dr. Samia Suluhu Hassan. Sanaa ndio kila kitu. Sasa hivi, zamani walikuwa wanaheshimika sana waganga wa kienyeji, lakini sasa hivi huko tulipokwenda huwezi amini. Wakorea tulipojitokeza tuna bendera zetu za Tanzania, wanatupisha njia tupite. Maana yake nini? Maana yake cha kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kujenga mahusiano mazuri na nchi mbalimbali. Unapojenga mahusiano mazuri, sio unajenga unajiwekea wewe akiba, unatutangaza na sisi wananchi wako wa Tanzania ili tupite katika njia sahihi. Nimshukuru sana Rais Lakini nimwambie Mheshimiwa Rais, sio wote watatupenda, wengine watatubeza, hawana lolote, wameenda kutembea, wameenda nini. Hatuwezi kupendwa Watanzania, tuko milioni 64, lazima milioni 2 au milioni 1 watuseme, milioni 55 watusifie. Kama tunasifiwa na milioni 55, Mheshimiwa Rais ana focus na watu milioni 55. Katika watoto 10 lazima utampata mtoto mmoja anawaza kuuza mali tu yeye. Yeye hataki kusoma, hataki chochote, kazaliwa tu mara kashika kibuyu, mara kashika. Ukiona umezaa mtoto, siku ya kwanza, siku ya pili kazaliwa, kaanza kushika TV, jua huyu mwizi huyu. Usifocus naye sana.
Inabidi muombee.
Unamuignore tu na maombi. Lakini sisi hatujaanza kushika TV. Na 90% ya wasanii wa Tanzania wote niwapongeze, ni juhudi zao wenyewe. Wamepambana wenyewe. Narudia hapo na naomba hapo mnisikilize vizuri. 90% ya wasanii wa filamu wa Tanzania ni juhudi zao wenyewe. Wamepambana wenyewe mpaka hapa walipofika. Lakini serikali ya Dr. Samia sasa inataka kusema mwisho wa kupambana mwenyewe. Kuna serikali ambayo mtashirikiana nayo tupambane wote pamoja. Kwa hiyo invest inayowekwa na Dr. Samia katika serikali yetu, lazima kwanza kila msanii apite kifua mbele akisema asante mama. Lakini vile vile juhudi zinazofanywa na Dr. Samia kwa nchi yetu kimaendeleo na kwenye kila sekta ni juhudi sio za kubeza, ni juhudi za kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa mama. Kazi ya mama ni kuhakikisha watoto wake wote, awe chizi, awe taira, awe nani, mama atabaki kuwa mama. Baba anaweza kukimbia mtoto muda wowote, mama ataweza kufa na mtoto wake muda wowote. Ndio anachokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Anahakikisha kila sekta anaisimamia vilivyo, anaisimamia kwa weledi mkubwa ili aje aache alama hapo baadaye. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, asanteni sana. Mmetuheshimisha sana. Mlikuwa mnatufuatilia kule na sisi hatujakata tamaa. Tunawaahidi kwa niaba ya wengine tutashirikiana na TV station zote kufanya vitu vizuri. Nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, nishukuru Azam Media kwa kurusha live, nimshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kwa kutuona sisi tunaweza tukawafungulia milango wengine na tukaandikwa katika kalamu na wino wa dhahabu kwa ajili ya watu wengine. Sisi ni vielele tu wa kwanza, lakini watakaonufaika na mradi huu ni vizazi vyetu vya kesho na kesho kutwa. Sisi tumeenda kufungua milango, watoto wetu, wasanii wachanga wanaokuja ndio wataenda kunufaika na mradi wa Korea, sio sisi. Sisi tutatajwa kwa majina waliendaga, lakini watakachovitumia vyombo hivi ambao tuliendaga sio sisi. Watoto wetu, marafiki zetu na wasanii wachanga wahakikishe wanabaki katika kumbukumbu ya kumkumbuka Dr. Samia, ndio alilianzisha hili na ndio maana na wao watakuja kufanya filamu zenye ubora. Baada ya kusema hayo, asante sana, Mungu awabariki na nawatakia kila la heri, mchana mwema. Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.